Gentlemen, hit them up with this one.
Mchekeshaji Eric Omondi kama kweli yupo serious juu ya hiki ambacho amekifanya masaa kadhaa tu kwenye ukurasa wake wa Instagram kutuonesha aina ya mjengo ambao yeye ameutaja kwamba ni State House. Hii ni mansion, yani mjengo wake wa kifahari ambao bado upo kwenye ukarabati, na hizi ni picha ambazo ameweza kuzishare kupitia kwenye kampuni inaitwa Angel the Architect. Huenda hao ndio watu ambao wanahusika na ujenzi wa nyumba hii, so ameweza kudraw the way ambavyo huo mjengo utaonekana, na hizi ni picha ambazo jamaa ameweza kuzishare kwa pamoja na kusema ready to go, #ProjectStateHouse na kwa tag hao watu. Eric Omondi ni mchekeshaji kutokea 254 nchini Kenya ambaye amekuwa akitengeneza mkwanja mrefu sana kupitia uchekeshaji wake, na ni mtu ambaye ukiachana tu na jina, lakini pia endorsement deals amekuwa nazo za kutosha, na huenda hiki ni kitu ambacho asitushangaze kutokana kwamba anatengeneza mkwanja mrefu kupitia jina lake. Lakini kama ambavyo unafahamu tena, watu wengi wamekuwa wakijua huyu jamaa ni mtu wa utani sana, huenda kwa hiki ambacho amekifanya, kama ambavyo kwenye comments zinavyosomeka, wengine wamesema kwamba huenda anatujaza, maybe anafanya promotion juu ya hiyo kampuni ambayo inahusika na ujenzi wa hizi nyumba, ama ni kweli kutokana na ukubwa jina lake, lakini pia thamani yake upande wa entertainment kwa 254 nchini Kenya. Kuna baadhi ya watu pia kwenye comments hapa hapa wameweza kumpongeza kwa hatua hii kubwa kuonesha mjengo ambao ataujenga, na pia hapa ameweza kushare mpaka conversation za mtu ambaye anahusika kupitia kampuni ambayo ameweza kuwapa deal la kujenga mjengo huu, na hapo akiwa anazungumza juu ya mchoro wa ramani ya mjengo mzima. Kwa sasa huenda mastaa wa Kenya wamekuwa wakituonesha kwamba kile ambacho wanakifanya upande wa entertainment kina manufaa makubwa, kwani hivi karibuni tu tuliona rapper Khaligraph Jones alionyesha mjengo wake ambao bado unafanywa ukarabati, na siku ya jana pia kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Otile Brown vs Story alionyesha mjengo wake wa kifahari ambao bado unafanywa ukarabati, na baada ya kuonesha akasema kwamba mtu ambaye anasimamia ujenzi anampatia miezi 3 tu kuhakikisha kwamba anamaliza ukarabati huo, na kwa sasa ni zamu ya Eric Omondi kama hivi ambavyo ametuonesha. Uona lipi la kusema? Hii hapa ni SNS Management.